Staili ya kazi yako kidogo kwa macho ya kawaida kwa wadada ambao wako kwenye mahusiano waga kidogo kuna viwivu sana hivi, kwako ni aje kwa mama mtoto? Kwako huwa ni aje?
Yani kabla kwa mama mtoto, kabla kwa mama mtoto. Mama mtoto mimi anaelewa kwa sababu amenikuta mimi ni star tayari.
Yeah.
Sio tu amenikuta mimi ni star, mimi ni star kitambo. Yani kabla wewe hujanijua mimi nilikuwa star kwa sababu nilikuwa na kijiji changu tokea miaka hiyo, niko Mbezi huko 2011, 12, 13, 14.
Way back.
Unaelewa? Hamna hata Instagram. Lakini nilikuwa star. Yule ameshanielewa. Tuje huku kwenye hii dunia ambao niliopo, ambaye ni ulimwengu wa Instagram. Instagram mimi natumia kama vile sehemu ya kutangazia biashara yangu. Kwa hiyo mimi natengeneza content ambayo itakayemfikia kila mtu. Unanielewa? Ili nitengeneze content itakayomfikia kila mtu. Nikipiga picha tu ya post tu pap, nimemnyoa mtu. Nikimpost hamta like. Mimi natengeneza content ambayo itakufanya wewe wow, inaongezewa uzito kidogo, wow.
Inaongezewa uzito kidogo.
Unanielewa? Ukisema wow, ukienda kuangalia, ukiingia kwenye page unagundua kwamba da, bwana hawa jamaa wananyoa. Yaani yote kwa yote, ila mimi kazi yangu ndo kila kitu. Na yani utaona mimi ni mjinga, nimemposti mwanamke ana makalio. Kumposti mwanamke mwenye matako makubwa sio dhambi kwa sababu ni ya kwake, unanielewa? Kwa hiyo usiforce mimi nisimposti mtu mwenye matako makubwa kwa sababu wewe huna matako. Hiyo ni kazi yako wewe. Unanielewa? Wewe mlaumu Mungu wako. Pale Cutting Master wanapostiwa wenye matako na wasiokuwa na matako. Shida ni kwamba wenye makalio makubwa ndo wana trendi. Kwa kila wewe ukutana na mwenye makalio makubwa, ukiingia kwenye peji utakutana na picha ambazo ni za minyoo ya kawaida, watu wamependeza na nini na nini. Kama wewe ni mteja utakuja. Kama sio mteja, ulikuwa wewe kazi yako uje uangalie wenye makalio makubwa, utakutana na watu wengine wengine tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo utakuwa shabiki yangu kwa sababu na posti makalio.
Tukiangalia namba kubwa sana ya unaowanyoa ni wadada. Hujawahi kukutana na changamoto labda za mahusiano yao kwamba bana umemposti mtu wangu sijui ni aje, hizi mishi sipendi?
Hizo changamoto zipo kawaida sana, kawaida sana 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 sana. Hizo ni kawaida sana na huwa tunamalizana nazo kwa sababu tunakuwa sisi ni waaminifu. Ingekuwa labda nimemposti mwanamke wako afu umekuja na mtongoza, ungeniambia kwamba umemposti afu bado unamtongoza. Lakini kwa sababu nimemposti, haya poa, baada ya kumposti nini ambacho kilichotokea? Ukiniambia nifute mimi nafuta, wala hata siwazagi. Kwa sababu sio wewe tu mmoja kwamba labda na mimi naposti nyingi yani. Na hata mtu anayekuja pale ofisini kwangu kupiga picha sio lazima. Mimi nanyoa wanawake za watu wengi kuliko watu wa kawaida. Mimi sina wanafunzi wa chuo, wanafunzi wa chuo ni wachache sana. Mimi sina watu wa mtaani ambao labda ni wao wanaojiuza mtaani. Mimi sina hao wanaojiuza kwa sababu mtu anayejiuza hawezi ku afford kuja kunyoa kwangu mimi. Yeye anajiuza shilingi 20,000. Alafu aje pia mimi nimnyoe kwa shilingi 30,000 au shilingi 50,000. Hawezi ku afford. Kwa mimi ninachokifanya mimi huwa natumia zile video za watoto wazuri kupromote biashara. Wanaokuja ni wale wanaopenda huduma.
Yeah.
Mimi nanyoa mtoto wa shangazi, shangazi mwenyewe, mtoto wa mama mkwe na mama mkwe na baba mkwe, na mimi nanyoa ukoo. Kila anayekuja ofisini kwangu huwa anaenda kutangaza habari nzuri mtaani.
Namba.
Kwa wale ambao hawajafika. Lakini mtu ambaye hajawahi kufika hawezi kupaelewa Cutting Master kwa haraka haraka. Kwa sababu huwa kuna wakati anakutana tu kwamba pap, alikuwa ana bando wiki nzima. Amekuja kufungua, kama unavyojua Instagram, kama ulikuwa una bando anaanza kukupa ripoti za wiki nzima.
Yeah.
Sasa alikuwa hana bando. Ameingia akakutana na kitu ambacho kimetrend kinahusiana na Cutting Master, alimposti mdada akiwa amefanya hivi. Yeye ameona ile tu. Akiingia tena ya chini yake akutana tena na Cutting Master amemposti mdada akiwa amekaa hivi. Yeye anakuwa anashumu kwamba Cutting Master hapa zinaingia piskali tu. Kumbe wewe ulikuwa una bando. Lakini mbona hawa kawaida pia wapo wengi, mbona hujawaona?
Okay. Bro, hujawahi kupata kesi labda ya mbona hujanipost na nimekuja kwako?
Kaka, hizo sio kesi za kuniambia, hizo ni kesi ambazo ni kwamba siku hizi sio kesi tena.
Sababu naamini kuna baadhi ya dada wanakuja kunyoa ili wapostiwe.
Imekuwa ni kwamba ni sasa hizo siku hizi ndo maana nakwambiaje, siku hizi hizo sio kesi tena kwa sababu kila anayekuja Cutting Master kunyolewa, kuna baadhi ya watu ambao huwa hawataki kupostiwa kwa sababu labda viongozi wa serikali. Mimi nanyoa sana viongozi wengi, watu wengi hawajui tu, labda watu fulani hivi na hivi.
Yeah.
Sasa hao ambao wanakuja, mimi anaja kwanza huwa anatumwa na kijiji akawe kama mfano.
Yeah, okay.
Ehe, shoga yangu kanyoe pale Cutting Master. Alafu tuone je, wananyoaga kweli au waga wanaeditiki picha tu. Anakuja kunyoa mtaani,
Tuomba tish dakika moja.
mtaani anaonekana kweli kapendeza. Unaelewa?
Yeah.
Asa mbona hatujakuona ukiwa umepostiwa Cutting Master? Kwa sababu muda huo alishawapigia mpaka shangazi zake simu kwamba wewe anataka kunyoa Cutting Master. Kwa sababu shangazi zake wanafuatilia, sio nani anafuatilia kwamba pop. Haya, hajaonekana Cutting Master siku ya kwanza, siku ya pili napigiwa simu, Master hujaniposti. Naambia jamani, nitumie picha yako ili nikuone, kwa sababu mimi sio naendesha page ya Cutting Master.
Yeah.
Umeona huyu anaitwa Jafe, huyu ndo anaendesha page ya Cutting Master.
Okay.
Kuna kijana mwingine anaitwa Alvin, kuna mwingine anaitwa Ancho. Hao ndo vijana wanaoendesha page ya Cutting Master. Mimi nipo tu nyuma ya kwamba kama hapa kwenye matukio yangu sasa hivi mimi inapostiwa hapo, kuna posti zaidi ya 4 zishaenda hapo. Unanielewa? Lakini nani aliyoposti sio mimi, ni kijana wangu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na watu wanaoendesha page, so huwa hizo lawama ni nyingi kwa sababu wengi pia wanatamani kujiona. Oh bro, asikwambie mtu kitu. Hamna kitu kina raha kama kupostiwa na mtu mwingine tofauti na wewe. Hivi ushawahi kufeel hiyo kitu?
It's amazing. Everyone, I think, will tell me I've shined.
Jamani, ambao mmeishia darasa la 7 mtatusamehe. Lugha inaongelewa hapa ni Kiingereza na mimi na peke yangu, mimi na yule tunaelewana.
Wow, it's amazing. I've come at Cutting Master. I've enjoyed it. Do you see me? I'm shining now. Shabiki msomi, shabiki mwenye.
Hiyo shabiki mwenye Yanga yake.
Hey, yeah.
Hapo sio cutting master, ni cutting master.
So you are correcting it now.
Jamani, shida ya Wahaya ndio hiyo. Hata Kiingereza cha nini hapo?
Oh, cha nini? Sina kuletea invite that they should come.
Hapo nachanga.
For sure, it's amazing. Everyone, I think, will tell me I've shined.
Jamani, ambao mmeishia darasa la 7 mtatusamehe. Lugha inaongelewa hapa ni Kiingereza na mimi na peke yangu, mimi na yule tunaelewana. Kwa hiyo kama wewe hujaelewa, of course mimi naelewa kila kitu.
Kweli?
Mimi nimesoma sana, nimesoma.
Nani? Nauliza ni nani alianzisha mapenzi?
Yeah.
Nauliza ni nani vile nampenda kwake nimezamia,
Ni nani? Ndio.
nimezamia, vile nampenda kwake nimezamia,
Nimezamia.
nimezamia.
Nakumbuka kama utapendezwa unaweza kushare fan base yako kwa Godi Outfit naye aweze kuwapata au customer wako au avute. Najua walembo ndo nao wanyoa. Sema tu neno unajua.
Mimi kama Cutting Master, oh bro, mimi wananijua. Mimi ni rais wa watoto wote wa kike wazuri mjini. Sio tu watoto wa kike, watoto wa kike wazuri mjini.
Yeah.
Kwa hiyo bwana, mimi niseme tu kitu kimoja. Mimi waga napenda kumuita G kwa sababu pia ni mdogo wangu, kwa hiyo namuitaga G.
Yeah.
Bwana Godi Outfit, au sio bwana? Huyu bwana mdogo anatakiwa asapotiwe sana kwa sababu kwanza anauza vitu unique. Hebu nipe hiyo hapo. Hebu nipe hiyo nguo ya ndani, hiyo ya mbele hapo.
Leta na hiyo hapo, leta hata mbili hapo.
Hebu tuongeeni ukweli jamani wa Mwenyezi Mungu. Tuongeeni ukweli. Sisi ni wanaume. Mimi ni mwanaume binafsi. Mimi napenda vitu vizuri.
Yeah.
Hii ni kama ni cotton, cotton kweli. Hivi unanielewa?
Yeah.
Vitu laini, vitu kama hivi. Hivi unanielewa? Kwani usije kwa Godi? Njoeni kwa Godi hapa Sinza Mapambano mpate vitu vizuri, kwa sababu watoto wa kike kwanza hii ndio sehemu yenu ya kupendeza. Lakini pia niseme kitu kimoja. Kama upo Sinza unataka uvae vizuri, upendeze, kijanja, sehemu ni moja tu, Sinza Mapambano kwa Godi. Lakini kama unataka tu uvae vae, tunakuruhusu, hatumkatazi mtu kwenda kuvaa popote. Kavae popote. Ila ukitaka udesigniwe upendeze, njoo kwa Godi Outfit. Utanielewa, ni Sinza Mapambano. Mimi sasa hivi mimi sitaki kuwaaminisha sana watu kwamba bwana Godi ni noma. Watamuelewa taratibu.
Yeah, wao watasema.
Watasema wenyewe bana, oh master, nilionaga ile clip ulisemaga tuende kwa Godi. Lakini wao jamani noma. Amenivisha kitu kwa sababu kwanza ni mkarimu, afu ni mtu wa watu, kijana ni samboi mrefu ila na mchumba wake.
Okay, cutting. Leo unamwachaje sasa Godi? Sababu ndo akafungua duka.
Godi mimi siwezi kumwacha kinyonge. Mimi siwezi kumwacha kinyonge. Kwanza kabisa nimtoe shaka, hii t-shirt amenipa lakini mimi nitailipia. Unanielewa eh?
Amazing, amazing, amazing.
Na pia kuna mke wangu anakuja, nimeshampigia simu anakuja, atachukua. Hii ni nguo, hii nguo mimi nimeipenda sana jamani. Mimi napendaga funika makalio yote. Mimi napendaga makalio yafunikwe. Kwa hiyo hii mimi nitaichukua kwa ajili ya mke wangu. Lakini Pia nitamnunulia mke wangu pia nguo nyingine na mimi pia nitanunua nguo nyingine. Bado sijakagua hata kukagua kwa sababu nilifika kuchelewa. Lakini by the way, yote kwa yote tuje tumsupport mwenetu. Mimi siwezi kumwacha hivi hivi. Au nataka nawe nikupe nauli? Maana mtangazaji wewe.
Hebu tatishe sana cutting. Hii ndo maana ya kujua brand. Hizi ndo brand ambazo lazima tufanye nazo exclusive. Ya sio kinyonge yani.
Hivi ngoja. Kwanza hela
Exclusive. Ah, cutting. Mbona bukubuku zinatoka bro? Mbona bukubuku tena bro?
ngoja kwanza.
Au mizigo ipo kwa meneja?
Siku hizi hatutembei na hela, tunatembea na kadi.
Tunachanja kadi.
Mara pana kadi yenyewe.
Bwana, huyu ndo Cutting Master leo yuko kitaa hiki bwana, amekuja kumsupport mdogo wake.
Bwana kijana wangu shika hii.
Oyo, kama unavyoona nauli ili hapa.
Shika hii. Hii hapo ndugu mtangazaji, nauli yako.
Ya, nashukuru.
Hii hapa hii nauli ya kijana wako. Huyu sana kama makumbusho. Wewe najua unakaa wapi Buguruni, kwa hiyo hii hapo nakuongezea. Bwana, jamani tumsupportini mdogo wetu Godi Outfit, au sio bwana?
Oh, machachi kama haya.
Jamani huyu kijana wa watu ni kijana handsome boy, ni mrefu, ni kijana wa Arusha, ila ana mchumba ndo shida.
Ameshamaliza. Mama tutie kufuli kabisa cutting. Bwana, tulikuwa na Cutting Master, the king of cutting. Yes, mkali wa kukata huyo Dar es Salaam mzima nini. Huyu ni mwamba kabisa.
Asante pia kwa kuja JM Media, ameonyesha love ambayo sio ya kawaida. Nashukuru kwa watu wote ambao wamefika, ma celebrity, Cutting Master, Designer na watu wote. Nashukuru sana Iseni. Kwanza imenipa kitu kikubwa kwenye maisha yangu. Nimeamini kwamba kuna kitu nakifanya na kuna kidogo, kumbe watu wanakiona kwa ukubwa. Nashukuru sana.
Unamwambia nini mteja wako kwa hii new grand opening? Sababu hii ni next level kabisa, sio kama ilivyokuwa hapo zamani hapo nyuma. Unamwambia nini mteja wako yule ambaye labda hajafika hapo, japo tunaona wamefika kwa idadi kubwa sana? Unamwambia nini ambaye hakufika pale?
Yeah, asante kwa swali zuri. Ya, kitu cha kumwambia mteja wangu asiogope kwamba je, kapanua duka au kawa na duka kubwa basi bei zake zimekuwa za Sinza. No. Mimi si ni wa Sinza lakini bei zangu za Mwenge, au sio? Kwa hiyo asistuke, bei zangu ni zile zile, magauni yanaanzia shilingi 8,000, top shilingi 5,000, jinsi zote ziwe flare iwe ni nini ni shilingi 7,700. Yaani bei zangu zako ziko pale pale, lakini nikwambie kwamba sasa hivi nakuja kwa ukubwa, yani kuna nguo za quality zote, nafanya free delivery, kuna kila kitu ambacho mteja wangu anatamani kukipata nimekiweka pale dukani. So niwaambie tu wajipange, wakae mkao wa kula, tunaanza upya yani.
Kwa hii wiki ya ufunguzi wa duka lako jipya, kuna ofa gani maybe labda ambazo umeandalia wateja?
Yeah, kwa hii wiki but since nimeanza kulaunch hichi kitu nimekuwa na offer kama nafikiri ulikuwa shahidi, lakini bado inaendelea mpaka tarehe 10 mwezi wa 3 ndio tutakuwa imeisha. Tuna ofa magauni yote humo ndani ni shilingi 8,000, top zimeshuka mpaka shilingi 4,000. Tuna jinsi zote sasa hivi ni 7,000 lakini zinauzwa 6,600. Kwa hiyo hii ofa bado ipo mpaka tarehe 8, tarehe 10 mwezi wa 3. Yeah, kwa sasa hivi wateja zangu wachangamkie hii ofa kabla ya tarehe 10, baada ya hapo tunaanza upya. Lakini
Bwana Godi Outfit, mimi sina lingine la ziada la kuongezea. Nikupe shout out tu, pongezi sana bro. Umepiga hatua kubwa sana.
yeah.
Kama hivi nimeona una watu Cutting Master amekuja, madesigner kibao wamekuja, na sijafahamu nini siri kabisa ya mafanikio yako, sababu hii connection naweza kusema sijajua ni how umeweza kuipata hii connection kama hii.
Connection, mimi napenda sana kujichanganya na watu, lakini pia ubavu wangu wa pili ni designer mpenzi wangu ambaye Kishkotua. So huwa napenda kumatana naye kwenye event. So event nyingi zinakutanisha na watu wapya. Mimi napenda kwenye mkusanyiko niende, kuna vitu natafuna, si unajua? Yaani nafikiri wewe umekuja hapa kuna kitu umeondoka nacho. So mimi nikiendaga kwenye ma event huwa naondoka navyo. So napenda sana kujichanganya na watu, ndio maana nakutana na watu na connection tofauti tofauti. Yeah, na washukuru wote waliofika na ambao hawajafika wameniomba samahani. Alipaswa awepo my brother Sharobalo wa Instagram, alipaswa awepo Reza Saidi kutoka East Africa, alipaswa awepo Jacinta Makwabe, alipaswa awepo Happy Ruta, Usingizi wa Beka Flavour, alipaswa awepo DJ Sama lakini amesafiri. So ni watu ambao wamekuwa na mimi. So nafikiri ni kujichanganya na watu, kuchanganya na watu na kukutana na connection tofauti tofauti. Yeah, nafikiri ndo.
Okay, shout out zako za mwisho unazipeleka kwa nani?
Shauti zangu za mwisho nazipeleka kwa wazazi wangu. Ni watu ambao wakiniombea, baba anaweza kaamka saa 8 akaniombea mimi. So naomba shout zangu za mwisho niwapelekee wazazi wangu, lakini pia hata kwa media nzima ya JM kwa jinsi mlivyojitoa since tunaanza hii kazi, mmekuwa nami katika kuprint nani zile graphics. My brother ambaye amecheza na zile graphics, jina lake ni taliweka sawa.
Abilities.
Yeah, MTZ amecheza sana zile graphics. Watu wengi wameniuliza hizi graphics nani kakutengenezea?
So yule brother namuona mbali ana kitu, ninafurahi sana. Naomba zimfikie popote alipo. My brother Amiri umetisha sana, lakini my brother John CEO wa JM Media umetisha sana. Nashukuru sana kwa kufika.
Okay bwana, mimi ni sina la ziada, natoa pia appreciation kwa Godi Outfit kwa kuweza kutuamini kufanya coverage ya event nzima kabisa ya uzinduzi wa brand kubwa, brand kubwa kama hii. Bwana, tumepewa udhamini, tumeaminika na kuweza kusimamia kabisa matukio yote. Bwana, amini kuache, ulikuwa na mimi John wa Michongo. Sisi ni JMTZ Media, baki na sisi kwenye exclusive mbalimbali zinazotokea hapa town, tutakujuza zaidi. Bwana, baki na mimi.